Hata kwa kitanda. Mr. Speaker, kuna huyu jamaa ambaye ni president wetu William Samoei Ruto, mtapeli. William Ruto, hizi nyumba za housing levy ama housing ango, inajiita house ango, affordable house, unazijenga kwa shamba ya nani? Hizi manyumba unazijenga kwa shamba ya nani? Na hizi manyumba hata hapa Jacaranda, wale watu ambao wanapanua mdomo wakisema two term, hawana hata nyumba moja. Hizi nyumba unapatia kina nani? Ya Kibera ndio ile ilianguka chini. So wacha kutudanganya. Hapa unasimama ukisema wale watu wenye walikuwa wanabeba sufuria kwa kichwa ulishasafirisha nyumbani. Spirit ya baba ilali. Wacha niwaambie, ni spirit ya baba inafanya kazi, inatoboa mtu mwenye alimsafirisha nyumbani. Unajaribu kutukumbusha nini Mr. William Samoei Ruto? Tunajua ni wewe ulifanya hiyo kitu. Mbona unatukumbusha? Mbona unatukumbusha? Mbona unatukumbusha kwani wewe ulifanya hiyo kitu? Alafu saa hizo Oburu umenyamaza hapo. Mr. William Ruto, acha nikwambie hivi, wacha nikukumbushe. Kuna mwingine hujasafirisha, ni Oburu. Safirisha yeye pia. Safirisha tena Gladys Wanga, safirisha yeye. Safirisha Raymond Omolo, safirisha wao wote. Wasafirishe. Tunajua unasafirishanga kama wajui, wasafirishe. Alafu Mr. William Ruto, kaa ukijua hivi, tuko na wale leaders wenye wako nyuma yetu, tuko na viongozi ambao wako nyuma yetu na watawacha utuangamize hii Kenya. Tuko na Orengo wa Jimmy, tuko na Kidi, hata wacha utusafirishe. Tuko na kijana mdogo Babu Owino, tuko na Sifuna, tuko na wao, tuko na Patrick Makau, incoming governor Machakos County. Hata wacha utusafirishe. Umezoea kusafirisha, this time itakuwa ngumu kwako, utashangaa kama ni wewe tutakusafirisha. Tukitaka kuongea mambo ya Maoria hapa na Wakamba, tafadhali tafadhali, Oria Junet Mohamed, chukua Maoria wenu, sindikisha huko. Hatutaki Maoria wasumbue Wakamba hapa. Wakamba ni Wakenya, wanapiga kura hapa. Hii ni Kenya yao, huku ni kwao. Muna, alafu kuna mwanamke anasimama sijui MCA Makacheta, unasimama kusema ati watu wa nywele ngumu. Kwani ushaisikia Wakamba ni nywele nyepesi? Unajaribu kusema Wakamba wachapwe. Mr. Kalonzo Musyoka, kama ni ngumu tuite, tutakusaidia kuchapa matako au Maoria wakanyage kwao kabisa. Hakuna vile Oria anaweza kuja kunguruma hapa Kenya. Hatutakubali kitu kama hiyo, hata kama ni ukabila. Mr. Speaker, we will not allow Oria kukuja kutawala hapa Kenya. Hii ni Kenya yetu na tutanguruma hadi siku ya mwisho. Ala.
Haya, nataka tu
Oria anasongesha mpaka bwana.
Alafu Kidero.
Oriatibim, incoming senator wa Siaya County, Mr. Speaker. Mimi natoka Gem, East Gem Sagam constituency, Mr. Speaker. Nataka kusema hivi ya kwamba kuna vitu nasikia, Mr. Speaker, inanumiza moyo sana. The person, Mr. Speaker, mwenye alikufa alikuwa Isnigma Raila Amolo Odinga. Then mtu ako State House pale anasema ya kwamba wale watu wenye walikuwa natusumbua na sufuria kwa barabara waking'oa reli nishawasafirisha nyumbani na watakuwa wanasikika tena. Mr. Speaker, mtu alianza Sufuria Revolution alikuwa Raila Amolo Odinga na Raila Amolo Odinga ndiye hayuko. So Ruto anatry kutuambia ya kwamba yeye ndiye alipeleka Raila Amolo Odinga nyumbani, na then unapata mafala bado wanasema two term. Two term ya nini? Two term ya nini? Na Ruto ndiye anasema ya kwamba watu wa sufuria yeye alisha do away with them. Sisi tunataka kuambia William Samoei Ruto, you must respect Luos. Na sisi tunataka kuambia James Orengo, James Orengo, wewe ndio sahi tumebaki na wewe hapo Luoland kama kiongozi yetu. Kama kiongozi wetu, wewe ndio utupe maelekeo kama tunaenda State House, kama tunaenda wapi, tutoe William Samoei Ruto once and for all aende nyumbani. Tumechoka na huyu jamaa, huyu jamaa wa Sugoi tumechoka na yeye. Then kuna wengine eti yao washapewa pesa, sasa waoni hiyo pain yenye Ruto anasema eti alishapeleka Raila nyumbani, bado wako hapo kwa Ruto. Oburu, Oburu, kwani uliwekewa glue kwa William Samoei Ruto? Oburu, Oburu, Ruto alikuwekea glue?
Huwezi toka kwa William Samoei Ruto. Ruto amekuwekea glue, yani Ruto anasema brother yako alishapeleka nyumbani, wewe pia bado uko hapo unakunywa uji hapo. Wewe na utapelekwa na William Samoei Ruto. Hakuna haja upeleke Oburu, Oburu naye anaenda tu. Wachana yeye aende tu. Aende automatically.
Mbona unamwita kama
So, mimi nataka kuambia nyinyi kaeni tu hapo kwa William Samoei Ruto. Ruto is a very dangerous man. Na hakuna si Ruto apendi Wajaluo, apendi. Kuna time pia alisema eti mimi yeye si mjinga, ati awache watu walimpea kura mingi aende kwa wale mafala. Sisi ndio mafala. Sisi ndio mafala na bado anasema eti bado mko hapo tu term, akina Gladys Wanga wamekwama hapo. Sisi tunasema Ruto, wewe ni one term. Wewe ni one term na unaenda nyumbani without reverse, unaenda nyumbani.
Ongeza volume.
Hauwezi kuwa unatudharau hivyo na then mtu akuja hapa anasema two term. Wewe ni one term. Na tumechoka na wewe kama bibi mwenye azai. Tumechoka na wewe sana William Samoei Ruto. We are tired of you. Na sisi tunasema mtu tu atamenyana na William Samoei Ruto is none other than James Orengo. Nimesikia Gachagua akisema ya kwamba yeye ndio presidential candidate.
Iseti yako
No, a big no. Presidential candidate mtu mwenye anajua kila kona ya hii nchi ni James Aggrey Orengo. Huyo ndiye atapeleka Gachagua nyumbani. That is the working constitution. That man anajua vitu mingi sana katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi naambia Wakenya wote pamoja na masapota ya James Orengo, tusupport huyu James Orengo akuwe president. Huyu ndio mtu ana damu kwa mkono. Huyu ndio mtu ana corruption kwa mkono. Huyu ndio mtu lawyer mwenyewe.
Hajawahi ua.
Lawyer hajawahi ua hata umbu, James Orengo. So tunataka James Orengo akuwe president 2027. Na there is no joke, kura yake hawezi iba. Kura ya Mjaluo, Mr. Speaker, nikimalizia. Speaker, nimesikia mambo ya Oria na Wakamba. Nataka kuambia Wakamba, nyinyi ni Wakenya. Watu wenye wanawaletea ujinga si Wakenya, wa Somali. Na hawa Maoria wametuzoea sana. Moria wako na madharau na wao wamedharau Wakenya sana.
na waovu.
Sisi tunawaambia Wakamba, msicheke na hao watu. Watu wanaosha matako na maji wanaweza waletea ujinga aje? Oria, hii nchi hii Kenya si yenu. Si Kenya si yenu. Mumedharau watu na hizo buibui yenye nani ameoa Oria hapa? Nani ameoa Oria hapa? Hakuna. Lakini Wakamba tunaweza oa Wakamba. Tena kuna dems watamu kama Wakamba. Then mnacheza na hao watu. Wakamba must be respected in their own land. Na tutasimama na tunakuja hapo na mamawe kama muwezi pigana. Asante sana.
Two term ni sasa.
Na mimi ni mtu wa two term, bila kutingika, bila kutingisika.
Glory.
Kwanza nashangaa Wabaluya, kwani mmekuwa mafala aje? Wabaluya ati Orengo anataka kwa lead,
Dong gima ng'ano wacho onge je.
eh? Orengo anataka kwa lead nyinyi Wabaluya, anakuwa party leader yenu kama nani, eh? Ati Sifuna nang'ara nang'ara, Orengo anatafuta mali anajieka. We, kwani nyinyi Wabaluya mmekuwa wajinga aje, eh?
Angalia media rasta. Angalia media.
My friend, Orengo cannot be a leader of anybody. Raila mwenye alimweka kama governor Siaya County hayuko. Go back to the people, utafute kenye unaweza pewa. Ukiona ni ngumu, ongea na Ruto akuweke huko kotini. That is where you belong. My friend, Orengo cannot lead Luos. My friend, sio piga kelele hapa kando yangu. Watu kama Yesu Lawyer, unaona venye wako, unaona venye mtu kama Yesu Lawyer anakuja anatuambia ati Orengo, Orengo what? My friend, Siaya is rated the second last kwa counties Mombasa, nini Kenya nzima.
Na wewe unaishi Mombasa. Na wewe unaishi Mombasa. Sasa wewe una
Yeah? Siaya ni kwetu.
na lakini unaishi wapi?
Speaker, Mr.
Nani, tulia.
Speaker.
Nimetulia. Uongo huyu.
Oye, umejua hiyo ndio shida mnafanya.
Huyu kilema ananipigia kelele. Mr. Speaker.
Ah,
Order, order, members order.
Speaker, Jalejo nigona koko.
Umejua hii one term mko na tabia nyingine mbaya hapa. Na wewe ndio unapiga kelele Yesu leo.
Abro kalo kodi, abro kalo kodi.
Umejua hapa, order, order.
Abro kalo kodi.
hauna nguvu, hauna nguvu wewe.
Haya, endelea. Nataka nione mtu anapiga kelele.
Ametoka kwa mada.
Mr.
Ametoka kwa mada.
Speaker,
Aende kwa mada. Enda kwa mada.
Mr. Speaker,
Hiyo quote, enda kwa mada.
Mr. Speaker, protect me from huyu kilema.
Nimenyamaza.
Mr. Speaker, Omera abro medi leke moko.
Sasa hiyo ni mada.
Mr. Speaker, Yesu lawyer.
Aendelea bwana.
Mr. Speaker amekula dakika yangu 3. Wacha niongee dakika 3.
Ongeza dakika.
Haya.
Order.
Mr. Speaker, kuna Wajaluo hapa wa one term. Wanapiga kelele hapa hivi. Wanapiga na ni masengwenya. Ni masengwenya na wanaacha watu wa one term hapa wanakaa mbele, wanakuwa ferried kwa hizi mkutano za one term, na wameacha mandugu zao wenye wanaimba one term hapa hivi, wamekaa kwa gunia wako njaa. Kazi ni kutuomba, tukifika tu bunge ninunulie uji. Mtu wa one term ukinikujia nikununulia uji nitakubeba. Nitakubeba. Umesikia? Enda kwa watu wa one term huko masengwenye wenzenu.
Bado.
Mr. Speaker, hakuna leader mwenye ashawahi leta maendeleo Nyanza since independence kama si Ruto. Hakuna leader, hakuna president ashawahi tenga miradi akaleta Nyanza kama si William Samoei Ruto. Hatukumpigia kura, lakini tunaona maendeleo Nyanza. Kwa hivyo Ruto, toa nakaa cost ya kwenu hapa Nairobi ni cost. Mr. Speaker, protect me from this hecklers.
Time yake imeisha.
Order, order members.
Mr. Speaker, tukienda mambo ya Wakamba na Wasomali.
Hapo sasa.
Mr. Speaker, Wasomali ni mandugu zetu, Wakamba ni mandugu zetu. Ule mama MCA, we are living in Kenya, achukuliwe hatua za kisheria, sio watu kuja kupiga mdomo hapa, Wasomali warudi Wasomali.
Anuma wa Msomalia.
Kidero,
Malizia.
Tumalize.
Kidero,
Leo hauna jembe.
shaskia Speaker, ule mama ndiye alisema nywele ngumu auliwe, hakusema Wakamba wauliwe. Mr. Speaker, Wasomali ni mandugu zetu na they have rights. Kama Obama venye ni Mkenya na alizaliwa Amerika, hakuna Mwamerika yuweza ambia Obama arudi Kenya.
Nywele sasa wawe.
Hivyo hivyo ndio venye Wasomali wako na right wenye wamezaliwa Kenya wakae Kenya yetu, na Wakamba, huyo mtu wenu akiua mtu huko kuna sheria, msikuje hapa mnalia na mtu wenu anafanya madhambi huko. Asante Mr. Speaker.
Jenda.
Yesu lawyer.